Tena Syli Classic TV tena, yo boy Casby Chale, niko future tena na mmoja kati ya Bongo Movie ambao walisumbua sana back the time. Dokii, utakumbuka ile rafudhi ya Kikenya, tupo naye leo ndani ya Syli Classic TV. Dokii, inakuwaje?
Yes. Good, good.
Shwari?
Surely.
Hivi watu walivyokuwa wanahisi kwamba wewe ni Mkenya ilikuwaje ile na kukata kwa ile rafudhi yako?
Kila mtu baadaye anafikiria vile anavyofikiria, kwa hiyo hawezi kunikata. Wache wape uhuru wa kufikiria. Kila mtu anafikiria, lakini hana mtu anayejua ukweli.
Dokii, umekuwa kwenye film industry kwa siku nyingi, lakini pia baadaye umechange ukaenda kwenye radio, si ndio? Yeah. Sasa hivi naona unajiachia sana, unakatika sana, haina maana gani?
Ina maana gani sasa yule kwenye radio sio Dokii, si unanielewa?
Sure.
Au unayemwona kanisani sio Dokii, unayemwona nyumbani sio Dokii, unayemwona EFM yule ni Umi Wenceslaus, unayemwona church ni Umi Wenceslaus, unayemwona home by then ni Mama Wenceslaus au Mama Faridi au Mama Junior.
Sure. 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 Sure.
Unayemwona hapa sasa ni Dokii. Watu najua wanashindwa kutofautisha.
Ndio.
So this is OG, original Dokii.
Sasa nataka nijue huu upya wa Dokii huu, haya mauno tuliyoyaona yana maana gani?
I am artist. Na do music. Kwa hiyo yeah, singeli lazima ushuti wala viuno ucheze chura bana.
Dokii, tumeingia rasmi kwenye music.
Of course, I'm back.
Na ina maana gani? Tumeingia rasmi kwenye music ilikuwa mwezi gani?
It's almost 2 months ago.
Miezi miwili nyuma. Sasa hivi tunakuja kufanya hichi kitu hapa. Yes. Inamaanisha kwamba unawatahadharisha wote ambao wako kwenye music industry, hususan wanawake ambao wanakatika kama wewe.
Na watahadharisha nini?
Unawatahadharisha kwamba unakuja Dokii, unakuja kwa moto wa kasi sana.
The good things of me kwamba ni kwamba nilikuweko, niko, Mungu akipenda nitaendelea kwako. Kwa hiyo hata kuja tena siwahabarishi kwamba eti Dokii ameingia au si Dokii ni no. Yaani mimi nitakuwa tu Dokii, just Dokii, na wao watakuwa wao. Wao hawawezi kuwa mimi na mimi siwezi kuwa wao.
Haiwezi kawa the return of Dokii.
Yeah, the return of Dokii, but I'm back about myself, yani kwamba mimi najua kwamba na back na kwa ajili ya mashabiki wangu. Lakini sirudi kwa sababu eti wasanii wa kike niwaambie kwamba eti jamani mimi narudi. No, no, no.
Umekuwa hyped sana na mziki wa Singeli.
Yes, I do like that.
Unafanya pia Singeli ama ni aje?
Nimeacha ngoma yangu inaitwa Kibabe na nimeperform pale. Kibabe zaidi, yani napindua meza kibabe. Piga slogan ya Yanga yangu.
Respond ya watu Dokii kwenye music ikoje?
Si umeona pale au hujakuwepo? Sure.
Kuwepo.
Si umeona vibe? Nijieleze nini sasa Bareni, wewe jicho ulikuwa nayo, majicho yako yalikuwa pale. But I thank God kwamba Tanganyika Packers, machizi boti, mamanzi boti ni vile madhao wamenipokea, yaani wamenibamba tu. Wamenipokea kwa roho moja. So I was there, nimedeliver that things ambavyo nilitarajia kudeliver, and I thank God for that.
Mimi nafikiri Dokii 2020 unaanza kwa kasi sana, tukiwa tumebaki na siku chache, unatutahadharisha kwamba unaenda ku take over.
Yes. That is ndio itakavyokuwa, and I thank God pia hata kwa huu mwaka amenitendea mambo mob. Mwakani nitakuwa na foundation yangu, Slaus Foundation. Nitakuwa nahusika na kuwasaidia watoto yaani watoto yatima ambao ni waathirika na ugonjwa wa ukimwi, waathirika waliopata matatizo na magonjwa ya akili. I think hiko ndio kituo changu, nitakuwa na deal na hao watu, so I thank God for that. Na kingine namshukuru Mungu pia kwa afya, namshukuru Mungu pia kwa music ambayo nimeanza na navuka nayo vizuri tu
Hatuna mpango wa kurudi tena kwenye movie.
ikiwezekana, kwa sababu mimi ni msanii, nafanyaga mambo yangu kwa muda. Ikipatikana movie, mtu akiniita nitaenda kudo. Au if I got money, I'll do it. Yes.
Thanks for your time bana.
You're welcome.
Sure. Da, haya mambo ya Dokii washikaji zangu noma sana. Unaweza ukaona jinsi gani anatutahadharisha kwamba 2020 anakuja kwa kasi sana wale wote ambao wanafanya muziki. This is Dokii.